Ebana, binti Paula ameamua kuwafungukia kwa kuwapa kichambo wale wote mahaters waliokuwa wakimdisi na kumkejeli kuhusiana na hizo milioni 500 alizoziinvest kwa takriban miaka 3 ili tu aweze kutimiza ndoto zake za kuwa mwanamitindo kwa kuanza kufungua hilo duka la nguo za kike ambalo rasmi kabisa alizindua of course usiku wa jana. Nazungumzia usiku wa kuamkia siku ya leo ya Jumamosi, nazungumzia usiku wa Ijumaa, na imekuwa ni habari kubwa sana kwa sasa hivi. Sasa unavyofahamu, wabongo hawawezi wakaacha jambo liweze kupita tu kati ya 10 ama kati ya watu 10, basi kuna wawili ama mmoja ambao watakudisi ama watakukejeli ama hawatoenda sambamba na wewe. Sasa kitu ambacho kimetokea jamani, hata mimi nimekuja kushangaa, yule yule ambaye alikuwa ni mtu wa karibu wa Kajala, mtu wa karibu na Paula, ndiye yeye ambaye amejitokeza kwa kumdisi na kumdhihaki, ati anakwambia milioni 500 hiyo kuio. Watu wanasema kwa muonekano wa duka la Paula linavyoonekana, ati kwa hiyo milioni 500 ni kama Paula ametupiga. Watu wanasema hivyo. Watu wengi sana wamezungumza hiyo kitu, lakini huyu hapa Agrey TZ ambaye alikuwa naweza nikasema ni rafiki wa karibu sana wa Kajala, kwa sababu hata yeye pia kipindi kile Harmonize alivyokuwa anamhitaji Kajala ama anamlilia kwa kumwomba msamaha aweze kurudi, alimtumia pia Agrey akamwambia nenda akamwambie Kajala aweze kunirudia, bado namuhitaji, na endapo kifanikiwa basi nitakupa zawadi ya gari aina ya Crown. Sasa hivi ameonekana kumsaliti Kajala na huyo Paula ambaye yeye alijitahidi kweli kweli katika kumshawishi ama kumshauri aweze kurudi kwa Harmonize, na ni kweli Kajala aliweza kurudi kwa Harmonize, lakini baadaye akaja akatuambia kwamba hakupewa gari na Harmonize na mambo mengine kama hayo. Sasa hiko ndo kitu ambacho kilisababisha aweze kukasirika mpaka sasa hivi kumuama Paula na kuwaona kama ni maadui zake, kuhamia upande wa Faima, sababu sasa hivi anamsupport Faima na kusema kwamba yeye ndo mama mwenye nyumba, yani ni kama ampendi Paula wakati walikuwa ni marafiki. Ukiachana na huyo Agrey, wapo wengi pia nimekutana nao huko kwenye mitandao wanakuambia kwamba Paula ametupiga, yani Paula amewapiga, si milioni 500 zilizotumika. Kwenye interview yake Paula nimemsikia akisema kwamba aliinvest yeye mwenyewe, alianza kuwekeza kwa takriban miaka 3 kwa sababu ya endorsement. Yeye unafahamu alikuwa na madili mengi, watu wengi walikuwa wanampa, yani balozi wa makampuni mengi ikiwemo ya urembo, ikiwemo ya nini. Kwa hiyo pesa zake nyingi alikuwa anazipeleka huko kuinvest kwa kitu ambacho alitamani kuwa nacho, huku support nyingine akipewa na mama yake, ila kwa asilimia kubwa ni yeye mwenyewe. Sasa watu wanamuona kama Paula mwenyewe, yani tuseme ni unafahamu ule wivu, katika miaka 20 Paula ameweza kufanya hiki kitu, ukizingatia na zile skendo kadha wa kadha ambazo alikuwa anahusishwa nazo. Kwa hiyo alikuwa anamuona kama ni binti fulani wa starehe, hana malengo kiasi hiki, lakini katika hili unaona kabisa kwamba amepiga hatua, na mti wenye matunda siku zote ndo unapigwa mawe. Sasa Paula akasema okay, nimekuwa nikinyamaza, lakini this time ngoja niwajie na jibu kwa sababu mmezidi mno, unafahamu. Sasa mara tu baada ya watu kudisi, Paula akaja na jibu, lakini kabla sijakuja na hili jibu la Paula kutuita idiots na kututupa kwenye dustbin, unajua yani ametupandisha na kutushusha na kutuweka kwenye dustbin, sio mimi, wale wote mahaters, yani Paula amewaweka kwenye dustbin na kuwaita ma idiots, yani kama ni wajinga fulani hivi, wapuzi fulani hivi na mambo mengine kama hayo, anakuambia tuache makasiriko. Ukija kwa upande wa Agrey, yeye alianza kumdisi Paula, yani mara tu baada ya jambo lake hilo kupita, akaanza kuposti vimemes kupitia kwenye Insta story yake kumuhusu huyo Paula. Kuna hii hapa akaandika hivi, kuna hii hapa alianza kuandika, ilianza ipi hapa? Ngoja nitafute iliyoanza. Yes, ilianza hii hapa. Aliandika anatamani voice note humo, yani anakwambia anatamani kuweka voice note ili aweze kuzungumza hivyo ambavyo anahitaji kuvizungumza, kumsema vizuri huyo, I mean huyu Paula. Akaja akasema milioni 500 chora chini chukua. Yani ni kama anamwambia milioni 500 kwa Paula kuipata wewe unadhani ni kitu rahisi? Au unadhani tu ni ile umechora, yani unajua kuna ile kuchora milioni 500 chini, yani kuichora tu, sio kwamba umeimiliki. Kwa ni kama alikuwa anampa vijembe vya kumkejeli kwamba milioni 500 unaiongea tu, chora chini chukua, lakini huwezi ukaishika mkononi hivi for real. Lakini Paula anatuambia hivyo ni milioni 500. Yeye akamkejeli akamwambia milioni 500 chora chini chukua.
Kuwa kwa maana kwamba Paula aweze kamiliki hiyo milioni 500 ama aweze akafungua hilo duka la shilingi milioni 500. Akaja akasema tena huyo Gray, kapamba nani vitambaa vinabembea jamani, kama kipaimara, huu ni uharibifu wa shifoni. Yes, anakwambia kwamba yani aliyepamba nani kwenye hiyo issue ama show yake Paula, kwa kwake anaona kama ni uharibifu fulani vyo vitambaa, kwamba amepamba vibaya. Baadaye akaiposti picha ya Faima. Yaani huyu Gray ambaye zamani alikuwa ni team Paula, team Kajala, sasa hivi amehamia kwa upande wa Faima. Akaiposti picha ya Faima akaandika tuishi humo jamani, yani kwamba yeye anamsupport sasa hivi Faima na ndiye anata, yani ndo shabiki yake na sio Paula. Na unafahamu kuna uadui uliopo kati ya Faima pamoja na Paula, kwa ameona aende upande huu aachane na Paula. Sasa alichokifanya Paula mara tu baada ya hayo yote akaandika hivi: acheni makasiriko, pumbavu, la kwenu hata la milioni 1 liko wapi? Akacheka akaweka vi-emoji vya dustbin, yani kama mtu anaweka takataka kwenye ile dust, yani kwenye ile sehemu ya kutupia takataka ile, afu akamalizia kwa kusema idiot. Yani anatuambia tuache makasiriko, na ni kweli watu wana makasiriko. Anakuambia la kwako ama la kwetu sie hata la milioni 1, yani hata la milioni 1 au hata la 500,000, mwenzetu umeinvest umpata mtaji wa milioni 1 ama 500,000, liko wapi lako mpaka kunisema mimi kwa hii milioni 500? Ndio kitu ambacho amekizungumza Paula kupitia kwenye Insta story yake. Ameona asinyamaze au ajibu, especially huyo ambaye ni Agrey, anamwambia kwamba aache makasiriko, yani tuache makasiriko, na ametwita wapumbavu ama amewaita nyie, aka mimi sio pumbavu mwenzangu, amewaita nyie wapumbavu, anakwambia la kwenu hata la milioni 1 liko wapi mpaka mnamdisi mtoto wa watu kwa hiyo milioni 500. Na ni duka ambalo kweli ukilitazama unaweza ukafikiria kwamba swala milioni 500, lakini vitu namna tu lilivyopikwa na kupikika mule ndani, ukiachana na nguo, kwa sababu nguo hizo ni sio za hapa kwanza, ni za huko Uturuki, ni za huko Dubai. Unafahamu kuna kipindi tuliambiwa kwamba yeye na mamake walienda kufungasha vitu kwa ajili ya duka, unaelewa. Lakini pia pale kuna sehemu ya kupigia picha, yani ukiangalia tu ile decoration ya mule ndani unaweza ukafikiria kwamba milioni 500 inaweza ikafika, yani mjumuisho wa vitu vyote, yani hizo nguo na namna duka lenyewe lilivyo pambe. Kuna sehemu ya kupigia picha pale, kuna sehemu pale amemweka mdoli wake, mdoli huyu ambaye alinunuliwa na bebe wake. Unafahamu kuna kipindi fulani hivi hapa kati aliweza kupokea mdoli ambaye alimnunua kwa takriban ya milioni 1 na aliletewa huyo mdoli. Ni mdoli fulani hivi wa pinki, ukiachana na yule mwingine ambaye Rayvanny alimpelekeaga kule Uturuki alipokuwa anasoma. Unafahamu Rayvanny walikosana hivi, alafu Rayvanny kwa lengo la kumuomba msamaha akijua kabisa anapenda midoli, basi akamchukua yule, Rayvanny akamnunulia mdoli na maua akampelekea kule Uturuki na tukaona yule mdoli. Lakini baadaye akaona okay, nimeachana na Rayvanny, kwa nini niendelee kuona vitu vya Rayvanny? Kwa akavitupa huko. Bebi wake wa sasa akamwambia, bibi, mimi nataka mdoli kama wa Zuchu, na ni kweli akamletea mdoli. Siku ile akawa anaringa naye pale, alikusogezea hiyo story, akawa anaringa na mdoli mwingine mpya, akamwambia Zuchu, bana, na mimi nimeshapata shtuti wangu kwa yule mdoli kwa sababu ana rangi ya pinki, ameenda kumweka pale kwenye duka lake, kwa hata huyo mdoli pia yupo. Sasa baada ya kufanya hayo yote, kumbe huyu Paula sasa akamblock kabisa huyu Agrey. Unaona, alimblock Agrey kwa upumbavu wake ambao anaufanya. Then Agrey akaja akasemaje, raha ya kuchambana na kujibu, usimblock unayechambana naye, huo ni uoga. Kwa akamwona kama Paula ni muoga fulani hivi, kwa sababu kwa nini tugombane ama kwa nini uchambane na mimi afu ukimbilie kuniblock? Na maana si uoga. Na Paula siku zote amekuwa ni mtu hivyo, si mtu wa mambo mengi. Kwamba kwanza hapa hata kujibu kwenyewe nimemshangaa Paula ya mambo kayaanza lini. Lakini ameona tu atoe iko kilichopo moyoni mwake ili ajue kabisa kwamba kama mnataka kufika kama mimi, acheni makasiriko, tafuteni pesa. Yani tafuteni hela, acheni makasiriko. Ama lionyeshe hata hilo lako la milioni 1, ama kazi yako ni kuongea ongea tu. Wengine wamemwambia Gray kwamba yeye ni mtu ambaye upepo utakapokuwa ndo huko huko anapoenda. Yani haya yote anayafanya kwa njia. Yes. Wengine wanamwambia kwamba amefanya hivyo kwa sababu hakualikwa.
Yes, yani hakualikwa. Kama huyu hapa alimwambia acha makasiriko, you were not invited, respectful. Anamwambia haukualikwa. Agrey akamwambia wewe ulialikwa. Yani hivyo anamwambia unafanya yote kwa sababu haukualikwa, ndio maana unakejeli na ishu nyingine kama hizo. Wengine wanamwambia kwamba Agrey, ina maana upepo unapoenda ama unapovuma na wewe ndo huko huko. Wengine wanamwambia wewe uchawa ulianza lini? Wengine wanamwambia huko kote ni kutafuta tu kiki. Of course, yani ni kutafuta tu kiki kwa sababu haiwezekani wewe ulikuwa ni rafiki wa Kajala, ni rafiki wa Paula, leo hii uanze kumsema mtoto huyo wa Kajala. Na Paula amefunguka, anatuambia tuache makasiriko wale wote ambao tunamdisi kwamba milioni 500 ametupiga, lakini ukijaribu kuangalia namna ambavyo duka lenyewe lilivyo, nguo alizoziweka humo ndani za kishua kweli kweli, lakini na decoration, ukiangalia duka namna ambavyo limepikwa, unaweza ukaona namna ambavyo limetumia pesa nyingi sana katika kuliandaa ama kuliko hivyo, ukiangalia na umri wake, kwa lazima makasiriko yaweze kuwepo. Anyway, hebu achilia komenti yako juu ya wote ambao wamemdisi huyu binti. Kwa upande wako una sababu ya kumpongeza ama na wewe unamsema kwamba milioni 500 kwa duka hilo ametupiga? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.